Wow, mume wangu leo umependeza mpaka umependeza tena. Ya Rabbi, ya Rabbi anipe nini tena? Maana ulipotoka na ulipofika tofauti. Umevaa kanzu umependeza, kiremba kizuri, upo vizuri, tofauti na mavazi yako uliokuwa unavaa mara ya kwanza bwana. Unajua nikwambie kitu, Mwenyezi Mungu siku zote anasemaje? Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hata kama uko unafanya ujinga, ukifika mwezi huu heshima na adabu ifate mkondo wake. Mambo kama hayo bwana. Ya Rabbi, nikupe nini tena? Mume wangu amebadilika kuanzia mavazi mpaka kwenye kufunga. Mwenyezi Mungu hatubariki. Na mume wangu leo nitakuandalia zawadi ipo perfect kwa ajili yako, kwa sababu jinsi ulivyopendeza, jinsi ulivyopendeza, leo tukifuturu unamalizia na kufuturu. Sijui unanielewa? Geuka basi nyuma mume wangu nikuone leo ulivyopendeza, nikupe hata kumbato kabla hatujavunja jungu. Ha! Una haya we baba, kukusifia kote kule, mimi nikafikiri unafunga, kumbe unakula. Hivi una akili wewe baba, unashinda kujishikilia? Na Ramadhani hii mwezi wa kawaida usifunge, Ramadhani nao usifunge. Hivi una akili wewe? Mimi ninajiramba najimaliza. Mwenyezi Mungu akujalie neema na amani na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ufunge mpaka mwisho. Mwenzangu ala maandazi, na maandazi hayo nimetia sumu, nikwambie. Ukifa moja kwa moja mbinguni motoni, na unakutana na Firauni. Ramadhani yote unakula hivyo, una akili ya kujiongeza? Na anakwambia tena, nikipika futari haugusi. Wanitolea macho yako, nikipika futari hugusi, hauli. Na nile cha kuahidi, kama ukila ndo unile, hauli leo urambi. Ulichokula umemaliza. Sisi tunaelewana? Una haya ovyo, toka hapa.
Kaka, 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 vipi? Mbona kama hivyo?
Saa ngapi sasa? Saa ngapi?
Ah, hiyo saa 7 no, ndugu yangu.
Saa 7?
Eh.
Kwa muda wote naona saa 7?
Kaka, usikia zana saa 7 hii.
Ah. Bwana, cha leo kikali. Kikali sana. Kikali sana.
Umesikia kaka? Unatakiwa ujitahidi.
Ndio.
Umeona eh? Bado masaa machache tu.
Nasikia kama sana. Hiyo saa ngapi?
Saa 7 hiyo.
Alafu ndo kuna sana ipi nyingine tena?
Saa 10.
Zibaki sana ngapi?
Kama mbili, saa 10 na saa 12.
Kwa hiyo tafuta saa 10.
Ila sikia, vumilia. Bado masaa kadhaa tu. Najua vya kwanza vigumu, lakini vumilia. Sawa eh?
Kweli? Tavumilia. Tavumilia. Inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia nitavumilia. Lakini leo bwana imenichukua kinoma sana.
Basi ndugu yangu, Mungu atakuongoza ila vumilia. Si unajua? Ah, mimi sijui kwa ninge ndani.
Basi ameisha.
Fresh lakini.
Basi utaniamsha basi.
Ah, mida yetu eh? Basi sawa.
Na mpaka saa 12.
Ah, angalia ila usilale sana saa 12 ukipitiliza.
Utaniamsha, naona kwamba niamshe.
Usijali. Ah, poa, baadaye basi kidogo.
Allahu Akbar. Ah. Ah.
Baba shom.
Baba, habari vipi?
Ah, salama.
Salama.
Vipi? Vipi ndio saumu?
Eh?
Ndio saumu.
Ah, kawaida.
Haya, mimi mwenyewe leo sikufunga ujue, kwa kusema ule ukweli. Kwa vile na vidonda vya tumbo huu mwezi sasa vinanisumbua.
Una vidonda vya tumbo?
Vidonda vya tumbo vinanisumbua sana.
Hiyo chai au?
Ah, hapana, juisi. Hii juisi ya matunda.
Mandazi amekolea liki.
Wapishi nao unajua wanaboresha sana sasa hivi. Wapishi wanaboresha.
Anavutia.
Kama unataka kujistandia kidogo. Haya.
Inasui eh? Inasui.
Bwana ndio hivyo. Sasa
Kwani si unasema ukizidiwa si unaweza.
Ukizidiwa.
Haya si zipo.
Haya zipo naongea. Ukizidiwa unaweza kidogo.
Bwana.
Ukala ile usishibe.
Bwana mimi nakazia bwana.
Haya bwana.
Sema simwambie ndugu yangu huyo.
Kwani yote mimi mwenyewe.
Sasa hizi jamani.
Karibu. Leo hatukubahatika kufunga.
Ah, mimi nimefunga leo.
Umefunga?
Nimefunga.
Wewe wewe unajifanya umefunga.
Maandazi.
Umetoka ndani umenilia maandazi yangu na ngapi? Na hapo hapo unakalisha sio mimi nimefunga. Umefunga saa ngapi ulipokuwa una haya? Ovyo, na ulivyokula pale ndani ulikunywa maji? Usije ukaanguka majiani huko unaogopa umefunga. Umefunga saa ngapi? Na nilikuahidi. Ukila ndo unile. Sasa hakuna kunila, hakuna kula. Ninapokuambia huli. Ondoka hapo usije ukaangukia njia hapo. Ovyo, una haya. Kilema kile.
Mimi nimefunga jamani. Nimefunga.
Kumbe tuko wengi baba.
Bwana, mwezi una mtihani huu. Mwezi una mtihani sana. Maana kila mtu mwingine atakwambia nina vidonda vya tumbo, mwingine atakwambia mimi sijui naumwa hichi. Yaani mwezi huu ukifika, wagonjwa utawaona wengi.
Mbele yangu naona kiza, sioni mwangaza, nuru yangu imepotea, sina cha kufanya. Kuna muda naona miujiza kwa yanayotokea, nimeshika tamaa, hakuna.
Wapi?
Unaniulizaje wapi?
Sasa ndugu yangu wewe, dada yangu Zuu, lakini nikikuangalia umevaa suruali, kichwani huko hujajistiri, na unajua kabisa huu mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu, inabidi ukitoka unapoenda mabarabarani ujistiri. Dada yangu, turn around kidogo, turn around. Dada yangu wewe vitu unavyo, yaani una vitu. Wenyewe watoto wa sasa hivi wanakuambia yani uji upo kwenye mfupa, eti mfupa. Uji upo kwenye nini? Mfuko. Yaani vitu tepwe tepwe. Yaani tako unalo. Ukipita huko utafutulisha wenzako mapema. Vijana siku hizi sisi tunajijua, tukipita washaa wakwambia astaghfirullah. Mtoto akodolea unatoka mzigo. Mzigo inabidi uangalie mara moja, lakini sisi ushangaa mara moja tunausindikiza mpaka chochoroni, ndo natokaje hivyo lakini.
Oyansi we. Usinitafute. Usinichokonoe kabisa. Kwanza wewe uoshe umeuanza lini mpaka leo mimi unipe na saa hapa? Umeanza lini uoshe wewe? Nani asiyekujua tabia zako? Umeona ubaya kwangu mimi? Nina shida gani nikitoka hivi? Eh? Kuna shida gani nikitoka hivi?
Hebu subiri kwanza. Na wewe dadangu staniwe. Mama kakuona kwanza.
Hata hajaniona, wewe ndio mwenye kielele.
Kwa kuwa mama hajakuona, wewe umetoka mwenyewe. Yaani mama angekuona wewe usingetoka hivi dada yangu. Sasa mimi nasema ukitaka nisiseme inabidi unipe buku nikae kimya. Nafunga mdomo wangu kweli tena.
Yaani wewe mwanaume mzima ovyo, wewe ndio ulichobakiza hizo kuniomba buku ndio kilichobaki. Una hata haya. Sasa nikwambie kabisa. Unaona hii safari inayotoka hii? Subiri nirudi utapata buku.
Wewe unaenda kuvunja jungu gani? Akati leo ni chungu cha pili kulikoni mwenzetu.
Sasa hiyo sio kazi yako. Mimi ndio nitajua naenda kuvunja jungu kuu au jungu la kale. Ni kazi yangu mimi hapa, hayakuhusu.
Salamu alaikum kaka.
Wa alaikum salaam. Wewe sikiliza. Yale maandazi yako.
Hey, kaka vumilia kidogo. Muda sio mrefu tunaenda kufuturu. Hey, nawe chungu cha kwanza ulifanya hivyo hivyo, chungu cha pili nacho naambia nikakudokolee, mimi nimeshindwa. Namwogopa mama, mama amekaa hapo.
Dada zangu wote anipende haya toka.
Na naenda kumwambia mama.
Olako useme nitakubutua wewe.
Kumwambia.
Wewe.
Mwanangu kimya toka nilivyokutuma.
Hapana mama, nimeenda kwa Mangi sijamkuta, nimeambiwa niende baadaye.
Ah, sawa.
Eti mama, hivi Kansi ana akili kweli?
Amefanyaje?
Kansi nimemkuta hapo nje, ameniambia nije kuibia maandazi huku ndani.
Kwanza ninamtafuta. Unajua sitoka asubuhi alivyoondoka kaniibia 2000 yangu sijamuona.
Mimi ndo kaniambia hivyo.
Ila nitamalizana naye kwenye kufutari. Leo ndo atanijua kama mimi mama yake au mimi shangazi yake. Sawa mwanangu, nenda kaandae andae basi.
Haya mama.
Haya, ngoja na mimi niende hapo mara moja. Ah, mwanangu. We, njoo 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 njoo. 2000 yangu iko wapi? Naongea na wewe nini?
Mama ndo mambo gani?
Mambo gani kitu gani?
Sasa mbona unanibana hivyo? Afu ujue barabarani hapo ujue watu wanapita ujue mama.
Ah, wewe ulijua kama hii barabara eh?
Mama unaniumiza usifanye hivyo.
Ah, niambie sasa hela yangu iko wapi?
Sasa bi mkubwa, tusongelee hapa penyewe. Watu wanapita ujue. Kwa vipi twenzetu nyumbani.
Watu unaogopa eh? Watu leo unaogopa. Na kama unaogopa tu, kwa nini umechukua 2000 yangu? Wewe hujui kama na bajeti nayo?
Sasa mimi si mwanao achukue nani sasa?
Ina maana wewe tumeagana tuzaane, tuibiane 2000 mbili, si ndio? Ila
Sasa mimi nakwambia. Wewe unajua bi mkubwa bwana, mimi leo nimeamka mimi nahisi minyoo siku hizi wanasumbua. Moyo nikaonaje? Mimi hapa mimi siwezi kufunga. Au sio? Kwa kuwa nikaingia ndani nikaikuta shilingi 2000. Mimi nikajua wewe kabisa mama yangu mimi unanipenda. Umeniwekea kama Mama Samia. Mama Samia ni mama mwenye huruma. Ushanielewa? Kwa hiyo nikaona mama yangu huyu ni mama mwenye huruma. Umeniwekea 2000 mwanao, nikijisikia vipi siwezi kufunga. Ni ile ndio nimechukua nini mimi nikaenda, yani hivyo mama, nikaenda kanunua supu ya buku na chapati pale nikaanga poza njaa tu yani.
Sasa nataka nikwambie hivi, mimi wewe sijakuzaa peke yako. Mpo watatu. Alafu mimi sio Mama Samia, mimi Mama Ansi. Nataka hela yangu. Wewe mtoto mbona una akili wewe? Wewe mtoto mbona una haya wewe? Wewe mbona una aibu? Ramadhani yote hii mwanangu kweli? Mtu mzima kama wewe uniambie una minyoo? Haya ya minyoo imetokea? Unaweza kunionyesha minyoo inazaliwa wapi? Ansi, usiitibue akili yangu. Ansi, unanijua kama mimi mama wa tofauti na mama wengine. Umenielewa eh? Sasa nakwambiaje? Yaani nikisema nitusubiri muda muafaka, mimi na wewe tutaongopeana. Ansi, nataka hela yangu. Twende.
Unanipigaje mimi mtu mzima ujue mama ujue.
Mbele yangu naona kiza, sioni mwangaza, nuru yangu imepotea, sina cha kufanya.
Twende.
Kuna muda naona miujiza kwa yanayotokea, nimeshika tamaa, hakuna kunitetea. Yani kuna muda najaribu kubadilika, nashindwa. Hasa nifanye nini mie mwenzenu, napotea. Kila ninachofanya naona kabisa nateketea.
Huh?
Na hapo bado. Wewe unajua kufuturu sana eh? Na mwezi mtukufu wa Ramadhani unashindwa kujishikilia mwanaume mzima. Hapa sasa super glue tu tutakuwekea hadi mavi ya ng'ombe. Kwa sababu mwanaume kila unachokiona humu ndani lazima ule. Kila kilichokupikwa humu ndani lazima ukifukie. Sasa basi, leo utake usitake, lazima utafunga. Na msikia na wale mwandazimu wako kule bondeni kule, yule Hansi, jioni nikishakula tu, nikishafuturu na yeye namfuata. Nyesi akili zenu moja mnaambizana eh? Si mna mtindo wa kuambizana msifunge. Sasa mimi nataka niwafungishe kwa lazima. Baba unaushindwa kujishikilia weje? Wenzako wanaume wenzako wanatafuta kwenye jua kali, wanabeba kazi ngumu, wanapanda mpaka juu ya vitu visieleweka, lakini nakufunga wanafunga. Lakini mwenzangu na mimi usiokuwa na haya, usiokuwa na aibu, kazi yako yenyewe kulala, ukiamka ufungi. La, baba, mpaka umenishinda tabia. Umenishinda tabia. Nenda mwana kwenda wewe. Kwa hiyo unapoenda wewe nadhani mimi nitakosa kufuturu. Ovyo, mwangalia anavyozidi kukaukia, anakula anakula lakini kunenepa anenepi. Mwangalie mbavu zake zinavyohesabiana. Nenda mwana kwenda wewe, na unapoenda huko baba, utake usitake, leo kufunga lazima. Futari utaikuta, sahani imejaa neme neme, utakula mpaka utaiacha. Lakini habari yetu kufunga usifunge na futari yangu ule hilo sahau. Nenda huko wewe. Ovyo.
Mkinga, yaani mimi mpaka nimechoka. Nimepiga stori za kwanza. Ile stori nikwambia kwamba mimi naenda Zanzibar imeisha. Nimekwambia stori ambayo naenda kisiwani Pemba imeisha. Nimepiga stori zote mpaka nilikwambia nilienda kupiga picha na Ronaldo nayo imeisha. Sasa hivi wewe umenikalia kimya tangu muda huo yani, au sio? Muda wa kufuturu umekaribia, bado umenikalia kimya, shida nini? Umeona? Mimi kila nikiendelea kuongea unanikalia kimya. Hizo dharau mwanangu. Wewe dharau umeanza lini wakati sio kawaida yako? Mimi najua hapa kwa muda tuliokaa tushakunywa soda hapa au ndo sijui ubaili ndugu yangu sasa hivi unaanza kukupata. Mimi sielewi shida nini? Niambie basi. Umekaa kimya kimya Mkinga, sijakuzoea hivyo. Una shida gani kaka? Niambie kama umerogwa sema, tukakutibie. Mimi waganga najua. Hem, niambie shida nini? Nimewekwa gundi mdomoni na mke wangu ili nifunge.
Mbele yangu naona kiza, sioni mwangaza, nuru yangu imepotea, sina cha kufanya. Kuna muda naona miujiza kwa yanayotokea, nimeshika tamaa, hakuna kunitetea. Yani kuna muda najaribu kubadilika, nashindwa.
Ayo wangu yeye. Matatizo yako na mke wako kuja kunipiga mimi, nimekufanya nini? Gundi zumekuwa kaa basi.
Nipe ratiba, nipe ratiba mdogo wangu. Leta ratiba hizo wewe. Ehe. Wapi hiyo? Msikiti gani huo? Ah, Kariakoo kule msikiti unaenda mwaka jana ule. Ah, baba futari zao pambe mwanangu wale. Wale ukumbuki tulifuturu mwana mpaka tukabeba. Wale wakifuturisha mwanangu wale unabeba. Sasa sikia. Uona ratiba kwa sababu mimi chungu cha kwanza mpaka cha 20 kuna ratiba zote yani za misikiti na msikiti kama 20 hapo unafuturisha. Ehe. Kwa hiyo hiyo lazima nije hiyo kwa sababu wale bwana msikiti wao bwana wanafuturisha vizuri bwana.
Wewe si unaelewa. Futari draft. Ehe. Ale jau wale. Watu wa Buza wale futari zao wale jau wale. Si yule nani yule shehe wa msikiti pale chini? Ah, futurisha miogo jau yule, miogo na uji nani. Kidogo futari lazima kidogo expensive. Basi poa mwanangu, hiyo mimi na save kwenye kalenda yangu hiyo. Chungu cha 16. Tukutane basi Kariakoo pale mwanangu. Wanagaa mpaka tende wale. To the pact. Poa basi. Ah, poa. Ratiba mwanangu hizi. Bwana da. Kuna msikiti mmoja hapo Kariakoo kule Waarabu. Babu. Futari zao bwana kwa ganoma.
Sikia kwanza. Hivi Momo. Hivi kwa nini ufungi mwanangu?
Mimi sifungi. Mimi sinafunga.
Usijitoe ufahamu. Usijitoe ufahamu kabisa. Umekaa ukumbini hapo, mimi nilikuwa nakusikia tu muda mrefu.
Ah. Mimi nakushangaa. Mimi nimefunga leo, jana, sijacheta hichi kimoja. Alokuambia mimi sijafunga nani?
Kwa hiyo unacheza na akili yangu, au sio?
Ah, mimi sikusomi.
Sikia. Nimeshuhudia mwenyewe hapa. Sio kama nimelala, sijalala. Nimekaa hapo nakusikia tu unakula mandazi. Sasa hapa na 2000. Nashachukua mchele wangu, au sio bwana? Baadaye hapa ugusi, auli. Yaani hivyo auli.
Daku mimi siri.
Shamalizana mimi naye. Auli.
Wewe, yaani daku unaiona siri?
Yaani nishakwambia auli.
Wewe tafuta ubaya wewe. Oh, mchele umechukua kwa mazura pale au?
Ah, mzee.
Mama.
Ah, sasa hizi mzee wangu.
Safi, habari?
Naona unapoza.
Ah, bwana wewe. Mwezi huu ndio hivi tunajificha ficha tena, imradi tusionekane.
Ah, ni kweli, si unajua mzee wangu ni mwezi huu. Kwa hiyo kama unaumwa vidonda vya tumbo, unasubiri. Unasubiri, haina shida yoyote. Ah, sasa mimi
Sasa baba, alafu vipi kwanza kuhusu mazingira yangu ya kodi?
Kwanza si unajua tena mambo.
Mara kama unaniambia mara kesho, mara kesho kutwa, mara mwezi huu, mara mwezi ujao. Hebu nieleweshe vizuri kwanza.
Ah, ni kweli Faza, lakini nisikukatishe tamaa. Sasa hivi wiki hizi mambo yamekuwa kidogo mtihani. Umeona eh. Kwa hiyo sasa nivumilie tu mzee wangu.
Haya, inshallah. Ni jambo la kuombea Mungu.
Basi sawa.
Alafu baba samani, lakini baba sasa hivi mwezi huu kwa sababu mwezi sijui hata mademu sasa hivi siwaoni, sikuoni kabisa kuingiza ingiza mambo yako yale. Mara leo una huyu, kesho una yule.
Ah, si unajua baba, mwezi wa Ramadhani huu. Kwa vitu vingine tunakuwa tunaachana nayo, tunajiandaa na mfungo.
Ni kweli kabisa. Ni vitu vya kuachana navyo sasa hivi.
Basi sawa baba, mimi sibidi kwanza nielekee.
Haya, jitahidi kwa hilo sasa.
Haya wanzo.
Ah, baba. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Habari?
Ah, salama.
Zatoka jana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio.
Naona unapoza kidogo.
Bwana we. Tunajipoza, lakini kujipoza kwenye ndo kama hivi tunajificha ficha baba. Mwezi huu tena, tunajua.
Hiyo mbona kama chungwa hiyo?
Ya baridi na ipo vizuri tu. Au na wewe leo?
Ah, hamna. Leo nimefunga kabisa. Nimefunga, nipo vizuri.
Umefunga leo? Sawa, maana mimi nilikuwa najua labda wewe leo utakuwa tena kwa be mwenzangu. Maana mwenzio bado vidonda vinanisumbua.
Hamna.
Hivyo na sio dawa unazijua?
Hivi Bazo uliongea naye?
Hapana, siongea naye.
Alijuaje? Maana amejua kila kitu kama jana nilikula hapa.
Au labda wewe mwenyewe kwenye story story labda.
Sijala. Hapana, mimi sijamwambia kabisa.
Na nakwambia tumegombana hivi. Isitoshe usiku kwa mkialo mida kusijala.
Ujala daku.
Sijala daku, ameamka amekula peke yake. Mimi nashtuka asubuhi.
Basi kumbe inafaa leo na vile vile usifunge kama vipi?
Inasui eh?
Shushia tu hii.
Hivi kama wewe dada kusina sui wafungi ndio.
Ila si ujala daku.
Eh.
Sema mta hivi acha nikaze, maana muda wenyewe sibaki lisali moja tu.
Ni kweli kama unajikuta namna gani?
Mimi nitavumilia bwana. Acha nivumilie.
Haya.
Mbona unywi?
Nakunywa mdogo mdogo tu, mdogo mdogo baba.
Sasa mimi naenda sasa kwanza. Naona jioni tena leo.
Haya fadha, ila kama unakuta namba gani fungulia tu, si utalipia.
Unaniponza mzee. Bado lisali moja tu.
Da.
Acha nichukue thawabu bwana. Kufungulia fungulia wakati mda jioni baki mchache dakika za jioni hizi.
Sawa. Tufunge bwana.
Mbele yangu naona kiza, sioni mwangaza, nuru yangu imepotea, sina cha kufanya. Kuna muda naona miujiza kwa yanayotokea.
Na wewe ni basi haraka haraka jamani, njaa zinauma. Sasa ndo nini unaniangalia hivyo?
Na huko.
Sometimes dadangu nakuwa yes no, sometimes ndio hivyo na yeye. Cheka pika nani? Mbona ya moto hivi? Eh? Nani kapika?
Kapika zuu.
Anagubu huyu, mwanao anagubu.
Mama wenyewe machelema.
Sasa mimi nilijua.
Sasa ungenunulia viazi hapa tupike viazi lote.
Aliniambia miogo inawiva.
Nini?
Anti vipi kushikana mikono jamani?
Nini? Baba sikiliza nikwambie. Huyu mwanao hajafunga.
Wewe acha kula.
Mimi ndo nakuelezea hivyo.
Maona mwanao lakini
Huyu mwanao hajafunga. Kwa kama hajafunga hapa hawezi akala. Alafu mchana hapa katoka mimi kanisema sana mambo oh, mimi naenda kuvunja jungu, sio masa kuvunja jungu na nini? Unanifinya nini? Unanifinya mwanao ananifinya kwa mimi nasema ukweli. Nimwachie nini na yeye mama unamtetea?
Aliyofunga na
Mimi nimefunga.
wewe umefunga wewe. Wewe ungefunga mimi ungenibia 2000 yangu. Usinitibue. Usitake ukajua upande wangu wa pili uko vipi. Tumeelewana? Mwache mwanzo mkono kwa wale.
Niachie
Mwachie.
Kuachie nini hapa uli
muone kwanza.
Yaani mpaka mdaftari unagombana kitu gani eh?
au
Basi tufuturu kwanza, kutoka hapo ndo mtagombana.
unasema nini? Mimi mama unajua mimi mwanao mtoto anipendi ujue. Sio kwa sababu mimi ndo mtoto wa kiume ndani peke yangu, mimi kikaa kidogo anasema sema mimi simaindi ujue madhara yenu.
Wewe yani, wewe unashindwa na akili na huyu. Wewe na huyu nani mkubwa?
Huyu ndo sababu huyo.
Umeona una support.
Mimi nilikuwa nimenyamaza hapa.
Umeona na yeye mimi nikisema hapa oh, mimi mtoto wa kiume mundani ndo nakuwa siheshimiki kwa nini? Kwa mimi nakuwa mimi siheshimiki. Yule dada unakaa nakaa hapa mimi ananitukana tukana ujue. Mimi sipendi ujue.
Wewe kubwa jinga.
Kwanza wewe mbona muongo? Wewe ungekuwa mwanamme wakati wa kula usingeongea. Kama ulikuwa na dukuduku lako muda ule ule ungeniambia, mama kuna hili na hujasema. Muda wa kula wewe ndio wewe mwanamme mtoto wa kiume.
Ha? Umemsikia mwanangu na mimi kaniita kubwa jinga. Kwa mimi kubwa jinga baridi. Mimi naondoka na futari.
Weka kile chini.
Sitaki. Futari yenu yangu.
Wewe yako hiyo.
Ndio.
Wewe ingekuwa ya kwako ungenibia 2000 asubuhi. Weka start chini.
Mimi nishasema sieki. Na mimi iftari amni naondoka nayo. Kama wewe umesema unaenda kuvunja jungu.
Wewe Nancy, hebu weka tuturu bana hapa.
Haya, vunja jungu na hapo mle. Na iftari ondoka nayo hamuipati.
Hebu fanya kitu bana bi mkubwa, wewe vipi?
Mfanye nini baba kama lile? Sasa nipige mimi nivue nguo. Kuna kitu tena mimi na yule. Na sasa hivi kashakuwa.
Ah, basi kama huna cha kufanya tunawege tu.
Yule babako sasa hivi anaishi wapi?
Midingi bwana, mitambo alivyoondoka Songea, alipofika huko hajanicheki mpaka leo. Na sijui huko kinaendelea nini.
Na mamako naye anasemaje?
Ni mkubwa, mada zao ndo zile zile, hawanaga mada mpya. Wakiongea wanaongea wewe tena wakutana na faza ndo kabisa. Sielewi yani.
Bifi yangu naye ana bahati mbaya. Alafu unajua wewe si dada zako wana roho mbaya sana. Wanamtenga yule kama sio shangazi yao. Na kila siku nawaambia nendeni kwa shangazi yenu, ila hawa watoto hawataki. Unajua wifi yangu mimi anaona mimi mbaya kuhusu hawa watoto.
Kulikoni jamani? Mbona kama kuna kikao?
Tena afadhali umekuja mwanangu. Nilikuwa naongea na moyo wangu. Hapana nasema huyu mheshimiwa sijui yuko wapi. Ndugu yako huyu toka ondoke mdogo dogo hajarudi tena West. Kaka yako. Ansi ndo huyu.
Na ndo blaza.
Mjuane maana yake nyote watu matembezi. Wewe unapenda kutembea, huyu anapenda kutembea, mtakutana huko. Msisauliane, mjuane wanangu. Mtoto wa shangazi yako, mama yake huyu na babako wewe, baba mmoja mama mmoja. Wa kwanza babako wewe, wa pili mama yake huyu.
Kwa hiyo hapa yani amekuja anaondoka, amekuja kusalimia.
Hapana, leo huyu amekuja hapa, atafuturu hapa kwa sababu mamake pale ametoka mara moja, atachelewa kurudi.
Hiyo bi mkubwa, wewe huruma sio malezi, mimi nakwambiaga kila siku. Yaani wewe huruma sio malezi. Yaani haiwezekani miezi yote amekaa, kuna mwezi wa kwanza angekuja basi, mwezi wa 12, mwezi wa 9 angekuja. Iweje aje mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mimi nakwambia muangalie kwanza alivyo mwenyewe. Yaani mama huyu mwana huyu anaonekana kabisa huyu hapo mvuta bangi, huyu mvuta bangi kabisa. Alafu anasemaga kwamba wewe binamu sijui kinyama cha hamu, yaani hapa kuna kanamna. Muangalie kwanza. Yaani hapa bi mkubwa kuna kanamna. Haiwezekani miezi yote aje mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa amekuja kutumalizia iftari huyu bi mkubwa au kwa sababu ameona dada zangu? Ah bwana, huruma sio malezi bwana, ndo namna gani sasa hiyo mama?
Ala, una hata haya. Niangalie kwanza alivyokuwa choyo, roho yake mbaya, sura yake mbaya, mawazo yake mabovu. Kwa futari gani haswa? Yeye ya miogo isioiva kama sabuni ya magadi. Au kwa hizo tambi, uli mpaka uangalie juu uombe msamaha. Tena ukome, ushike adabu yako. Hiyo kauli yako iwe mwanzo na mwisho, na sitaki nisikie tena. Wewe si mwanangu, muda wowote na wakati wowote, ikiwezekana leo usiondoke, lala hapa hapa.
Naam.
Alafu wewe utaenda kulala kwa mjumbe wa nyumba kumi.
Yaani bi mkubwa, yaani unaona kabisa mvuta bangi huyu hapa, umwangalie. Mimi hata nikibiwa box humu ndani, mimi nadili na wewe.
Wewe
Shangazi, mimi nalala naye. Inabidi unipe nilale naye.
wewe utalala naye leo.
Ah, mtoto wa shangazi sio? Mtoto wa shangazi unakumelu hapo hapo sio?
Yaani mimi bi mkubwa alivyokuja tu. Yaani mama alivyokuja nikamwambia kabisa, wavuta bangi matatizo. Yaani ni shida zinakuja hapa. Umeona? Mimi nimekaa hivi mtoto wa kiume mwenzako. Haya, kulikoni kuja nyuma yangu? Kulikoni kuja nyuma yangu? Alafu sikiliza mwanangu. Unapenda sana kuingia kwenye anga zangu. Mimi nimetulia kule, au sio? Nimekukimbia kule. Nikaona huyu mwanangu mimi sitaki kuja naye, nimekuja huku chobingo nini kona, nimekuja kutulia kupiga zangu swaga mwanangu, umenifuata. Kama sio korofi ni nini? Kama sio korofi ni nini?
Wewe mtoto wa shangazi. Unaleta biba tatizo sio? Unachukulia poa sio? Mimi na matatizo gani? Ukiniangalia chini hadi juu. Au ukiniangalia juu hadi chini. Kuna matatizo yote unayaona? Poa, chukulia poa juu.
Unajua unataka adhabu zingine alafu oya mtoto wa shangazi usichukulie poa, usichukulie poa. Saa ngapi sasa hizi? Saa 7 hivi. Hata saa 12 bado. Alafu ulikuwa mtani kwako unapiga piga kelele sasa tantaila nyingi, yani nyingi nyingi. Mbele ya shangazi yangu mimi. Unanikandia, yani unachukulia mimi ile Mwajuma. Wewe Fatuma. Wewe Mama Amina usichukulie poa ujue.
Kwa mimi Mwajuma, mimi Mama Amina mwanangu, au sio?
Wewe umefunga hujafunga?
Mimi nimefunga.
Kwa hapo unafanya nini hapo?
Wewe unaleta uchawi ujue mimi nimefunga.
Sikia ngombe kitu boy. Unaita piga za kina Mama Amina. Sasa ile fenesi hiyo mwenyewe sijafunga tunakula wote. Kata upande na wewe upande tunakula wote, hata vikibaki viwili hivyo hivyo.
Oa mwanangu.
Nipe fenesi.
Oh, vipi mwanangu mimi fenesi nimekuta mwanangu. Ah! Fenesi yangu wangu
Sipige kelele basi ajichenge. Toka hapa. Toka!
Mama shangazi wa.
Mama Amina.
Shikamoo.
Marahaba.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Lam yakuni alladhina kafaru min ahlil kitab.
Dalu jamani, nenda taratibu taratibu. Ah, mimi mwenzako unaniacha ujue. Haya, tuendelee.
Kwani hujafika?
Soma kidogo kidogo, yani usiende mstari mstari mwingi.
Kwani rudia?
Eh.
Naanza mwanzo.
Haya.
Ukishindwa naenda kumwambia mama.
Bana, hebu tuendelee.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani.
A'udhu. Eh?
Nitaacha ujue alafu wewe.
Mbona unakwambia usiende chuo nani?
Ona nisimanga.
Yaani leo Qurani imeingiliwa kwa kweli. Yaani wasomaji kuta hapo mchana kashafanya mambo yake, sasa hivi alifaa kusoma Qurani, mtapigwa radi. Hangaikeni.
Tuendelee, achana naye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dalu, kamwite mama kwanza. Kamwite mama haraka. Kabisa hujapandisha chochote, wewe ni kiboko yako.
Mama kaka.
Kafanyaje?
Mama kaka.
Amefanya nini?
Njoo muone.
Ah.
Ansi, najua kabisa wewe unadanganya, una mashetani. Sasa subiri hiyo kiboko yako aje. Najua una mashetani wewe. Jishaue tu hapa.
Mnamuumiza kiti jamani, kiti mnamuumiza jamani, kiti. Ah!
Nini? Nini? Unasemaje jini?
Jamani, kiti kafunga tangu asubuhi mpaka sasa hivi. Saumu imemkaba jamani, saumu imemkaba kweli kweli jamani. Muda unaenda.
Huyo umepata wapi?
Jini naye muda
mrefu akaingia kwa kweli mpungufu kama wewe.
Muda unaenda jamani, muda ufiki wa kufutari. Jini anaumia na njaa, jini anakufa na njaa, jini wewe jamani wewe. Ai.
Sasa jini, mimi nataka nikupe zawadi.
Zawadi? Hakikisha unaweka kuku kachumbari kwa mbali na pilipili, jini ndo anapenda hivyo vitu jamani.
Nakupa kila kitu mpaka sambusa za nyama.
Ndio.
Utapokea?
Jini anapenda, lakini usisahau kuweka pilipili jamani.
Daru mwanangu, nenda kachukaletea ule ufyagio, toa ufyagio wa chini letee ile fimbo.
Daru, emsubiri kwanza, emsubiri kwanza. Sasa mama ufagio la nini? Kubwa. Wewe sasa ufagio la nini?
Unajua nini? Eh?
We baba.
Ansi wewe mwanangu, mbona una roho mbaya? Hapana. Yaani nimezaa lakini wewe mtoto mimi nimekutotoa sijazaa. Na kama nimekuzaa mimi nimebadilishiwa hospitali. Dazu, toka na maongezi naye.
Mama umemwona mwanao eh?
Kelele hapa. Ah.
Wapi hapo?
Ume wapi? Kaku.
Usinipige lakini.
Nikupigie nini? Ushapigwa na Mungu wewe. Wewe ushapigwa wewe. Sasa unataka mimi nipate kesi? Hebu kaa vizuri bwana wewe. Hivi Ansi mwanangu, wewe una matatizo gani? Naomba uniambie, ni kama kwa shehe nikupeleke, na kama kwenye manyanga nikupeleke, na kama hospitali pia kunahusika. Wewe una matatizo gani? Una shida yote? Kwa nini unanifanyia vituko mpaka nijute mwanangu kukuzaa kweli? Au mimba yako ningeitoa? Au wewe mtoto mimi nimebadilishiwa hospitali? Eh? Funga yako mwenyewe. Ansi wewe leo unajifanya una mashetani sijui majini. Ansi wewe una majini? Wewe nakushinda hata mdogo wako anafunga, wewe unafunga kwa heka heka. Alafu mbona Mwenyezi Mungu anasema fungeni mpate afya? Mbali na afya unafunga ili mradi upate thawabu. Eh? Na thawabu sio kusema labda utapata mbili tatu, una maana zile thawabu wewe ndio kesho amali yako ya kesho. Yote hayo mwanangu Ansi uyataki. Unanifanyia vituko vitimbwi. Ansi, mimi nani kwako?
Mama.
Mimi mamako. Mamako mkubwa, mamako mdogo au mke wa babako mdogo?
Yaani
Mimi mamako mzazi. Sasa nakwambia hivi mwanangu, unaonaje mimi ukanipisha kwenye nyumba nikae na ndugu zako uondoke?
yaani mama, mimi nikwambie tu. Mimi kwa sasa hivi yani mimi najirekebisha kweli eh. Ya Mungu mimi nitakuwa na swali sala tano mama unavyoniona mimi sasa hivi mimi nitakuwa nafunga, mimi nafunga na nitakuwa na swali sala zote tano. Mami nisamee tatizo leo nimefunga nimejikaza mpaka sasa hivi, lakini swaumu imekuwa kali, ndio maana nahisi kama kuchanganyikiwa hivi, lakini mimi nitafunga, nisamee. Mimi sasa hivi na swali sala zote mama.
Sasa hebu nisikilize kwanza. Unasema kwanza hivi sasa utafunga, utasali swala tano, Ansi utarudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Sawa. Je, ukinifanyia vituko mbali na hivi unavyonifanyia sasa hivi?
Mimi sifanyi, yani mimi sifanyi tena vituko mama.
Au kwa sababu unajua kama nakupenda sana afu ni mtoto wa kiume peke yako? Eh?
Mimi sifanyi tena.
Ansi, mimi wewe nakushindwa. Wewe nyumba ya babako, nitaondoka mimi na wanangu, wewe nikuache. Ndio tulipobaki hapa.
Hamna mama, mimi najirekebisha. Yani kwanza sasa hivi sieti tena vibweka kweli tena mama yangu, najirekebisha.
Unajua mimi natamani nikuchukue nikutie kwenye gunia nikakudumbukize baharini. Labda nitaishi kwa amani. Wewe mtoto gani usiokuwa na hofu ya Mungu?
Mimi nimekuelewa mama.
Kwa watu wanasemaga majuto mjukuu.
Naenda
Unaenda kufanya nini?
basi.
Unaenda kupandisha mashetani sasa hivi, unaenda kubiduka sarakasi. Unaenda kubiduka sarakasi. Nenda kabiduke. Au kawapige, kampige yule lua alokuja kuniita. Nenda kama wewe mwanamume kweli. Nenda. Mtoto kila siku unaninyima amani bwana, yaani mpaka nijute nilikuzalia nini?
Unajua mwanangu wewe boya katika wanaume maboya, wewe boya mwanangu. Sikufichi. Yaani mwanangu, mwanaume mzima unakuja nalalamikia kabisa eti mke wangu hajanipa siku ya tano. Siku tano hujapewa baba.
Sasa Bonge, mimi ndo bana nikaja kukuomba ushauri wewe. Mtu kakaza ndani au gusi, yani kwamba nyoka halambi unga, mimi nifanyeje?
Acha uboya wewe, nyoka lambe unga. Lazima nyoka alambe unga.
Sasa kwa wewe unanishaurije?
Sikia. Hapa kuna kuwaga na mtoto mmoja hivi. Wenyewe tunaita mchele wa Mbeya kwa jinsi ninavyomuona. Yule anaonekana hana mtu. Yaani maji mai Alafu yani lazima apite hapa.
Mara moja.
Mimi ndo maana nakukubali babu. Unafikiri? Mimi ndo maana nakukubali. Ndio maana nikaja kukuomba ushauri wewe mwenyewe. Sasa sikia mwanangu, chezesha.
Usijali.
Kama namba yake unayo, nipe.
Hii ndo mida yake.
Ah?
Ehe,
Eh?
hapa.
Eh? Uhakika?
Babu, maji mai, yaani wenyewe tunaita mchele wa Mbeya wewe. Chapu babu.
Ai.
Hey, nje ya reli tulia dada, tulia dada. Stendi za magari vichochoro vimejaa. Kila kona.
Sasa unasikia mwanangu? Yule demu anaitwa Queen Nadia yule unampata Facebook yule ana 2020 sana.
Namjua.
Yule nilikuwa naishi naye Tabata kabla hajashuka kule South.
Maboga.
Hiyo wewe hujui. Yule nilikuwa naishi naye Mageto kule Tabata, unaona ile style aliyokuwa anaipigaga ya kufanya hivi. Ile alikuwa anapigaga hivi. Ile nilimfundisha mimi.
Mimi nimefunga bwana, usiongee hivyo afu mimi namjua alivyo.
Umefunga? Basi. Ile sasa mwanangu, unaona hata baada ya kufungiwa ile account kule. Kasharudi sasa hivi, kashatoka South, yupo nani naishi naye Mageto.
Maboga wewe muongo.
Nabisha sasa.
Oh, Mkinga! Mkinga! Ah, sio uzalendo huo mwanangu. Njoo kwa marafiki zako babu, mbona uko resi? Kaga ya mwendo kasi.
Mama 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 mwenye uwanja kaingia sasa.
Ndugu yangu. Bwana, nachoka mimi. Haki ya Mungu, bonge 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 huyu. Huyu bonge huyu. Bonge mwanangu kazingua babu. Mimi kuna issue nimemwambia mwanangu, wewe nimemlengesha mwanangu iko hivi na hivi na hivi. Nimempangilia kuhusu maisha yangu mimi. Mwanangu sikaenda kunichoma kwa wife. Hey. Mimi nimejikuta naenda kumtongoza wife wangu mimi, mke wangu wa ndoa wa halali.
Atasa! Kazingua. Hapo mwanangu kazingua. Sasa sikiliza mwanangu. Mimi hapa ninavyokuambia naenda wapi ujue? Naenda Mageto, naenda home, naenda kuoga nini? Namfuata huko huko. Yule mwanangu lazima achague bega.
Wewe nisaidie mwanangu. Tena ukimkuta mwanangu mshike, mtie vitasa. Mtie huku, mtie huku kisa. Mpaka analia.
Lazima apate adabu. Oa mimi naenda.
Baridi mwanangu. Sasa mwanangu unasahau simu yako.
Kweli?
Simu yako.
Kwa nini hujanipa?
Maboga vipi? Bwana, tutasomana baadaye.
Nje ya reli, turudi kwenye reli, tusije kula leo tukalia kesho.
Tap tap hapo. Mimi wangu nimesafiri mbona tangia juzi. Nipo Morogoro sasa unaona. Ya. Mpenzi sina Musa, Musa mpenzi sina. Juma.
Oya mwanangu, njoo.
Babu, wewe unaona mimi nipo wapi hapa?
Wewe njoo kwanza mwanangu, njoo.
Uliona niharibia live yangu juu.
Live nini bwana, hebu kaa tena njoo.
Oh, anakuja nangu nakuja sasa hivi.
Oya mwanangu, wewe umezingua. Yaani katika siku ambayo umenikera mwanangu, umezingua ni leo. Wewe haiwezekani unamchukua Mkinga mwanangu unaenda kumlengesha kwa mademu, alafu unaenda kumlengesha wewe pale mwanangu mke wake mwanangu, mke wake alivyoniambia taarifa nimemind, nikasema namfuata huyo huyo bonge. Ikiwezekana sijali hapa mwezi mtukufu wa Ramadhani namtia begani naondoka naye mwanangu. Nitaenda kukufanya kitu kibaya mwanangu, umezingua.
Hicho hicho unachokiongea kinatoka kinywani mwako au umekuja tumelopoka?
Kwa hiyo mimi naongea hapa mimi chizi au crazy?
Nisikilize kwanza. Sawa. Mimi Mkinga kanikuta nimetulia zangu maskani. Nimepoa pale kaja, oh bonge mwanangu anaanza kulalamikia sasa za mke wake. Nikamwambia mtoto wa kiume babu wake uboa. Kwa mke wako kumbe siku tano hii ni weje sasa? Ndio nini?
Sasa ndo mlengeshe kwa mke wake.
Sasa mimi nilijua kuna mke wake kaandikwa pale yule mke wake.
Sasa hata kama hivyo mwanangu umezingua kwa nini? Alafu unajua kabisa hawa mwanangu hata kama mke wake mwezi mtukufu wa Ramadhani mwanangu unaenda unamlengesha lengesha kwa madem ndo nini sasa mwanangu?
Babu, hata ungekuwa wewe ungempa ushauri gani?
Sasa mwanangu hapo umezingua.
Nisikilize kwanza. So usio na chamba chamba sana, sawa? Usinipigie kelele na mambo mengi, sawa? Mimi nataka niwape nyinyi mchongo.
Hapo sasa kwenye mchongo hapo.
Maana usio unaongea sana, kwanza una hela.
Mimi hela sina. Sasa kama wewe ndo mchongo.
Sikia. Kamtafute Mkinga, njoo naye maskani.
Yaani sasa unaniongezea kidogo yani.
Wewe kamlete Mkinga hapa. Wewe shida yako ni kamlete Mkinga njoo hapa, kuna bonge la dili.
Kweli?
Babu, wewe fanya hivi.
Baridi ka tap tap screen.
Baridi. Sasa usielewe kijana mnikute.
Sasa Yesu utatulia. Mimi dakika 2.
Bali imeisha.
Usiondoke mzee.
Hey, nje ya reli,
Bonge. Umetuita umesema kuna mchongo lakini sasa hivi
Mpaka sasa hivi kimya, unacheza PS tu hapo tokea tumefika hapa hatuelewi.
Mimi shana kabisa.
Mimi mwenyewe nimekuja nimenawa kabisa.
Mimi kutoka huko mimi
Huko huko.
Huko.
Bilashu. Hebu aletee chakula kwanza.
Mbona kama jina la mke wangu?
Sio jina la mke wako, acha ujinga wewe una mke anaitwa Rashimu.
Mimi sijaelewa kweli, lakini jina
Mke wangu mimi. Majina pia yanafanana. Asante.
Asante.
Mimi naanza na ngogo. Wewe unakulaga ngogo hii?
Wewe kula tu. Mimi ninazo nguvu za kiume.
Baba, taratibu, oya wewe. Mkeo umelipiwa mjini.
Kwa taratibu, acha roho.
Kwani kaniambia mimi kakwambia wewe?
Wewe hapo.
Mke wangu. Mi huyu kanishawishi nije mimi kaniambia nisifunge. Sio mimi. Mimi hata sigara, yani hata akijaingia huko. Mwacha bwana, mimi wewe unanilishaje wakati unaona mke wangu yuko hapa? Mimi nimefunga.
Alafu wali unachuya.
Sasa wewe tumefunga sisi, usile sisi tukamaliza, tumefunga.
Mimi nimefunga, wewe funga cha ngapi?
Bonge. Kwa hiyo mwanangu umeamua kuchoma kambi mwanangu.
Kwa nini mke wetu upo hapa?
Sio mke wetu, mke wangu mimi, mke wangu kwa nini mke wangu uko hapa?
Sasa subiri niwaambie kwa taarifa yenu. Umemwona mwanamke? Mwanamke mimi ndo kila kitu. Yaani ananifanyia usafi hapa mimi, ananifulia, ananipikia na kila kitu, yani unavyoona hapa ndani, kila kitu usafi anafanya yeye.
Kwa hiyo mke wangu anakufanyia kila kitu hapa.
Yaani sio hivyo unavyomaanisha wewe. Huyo ni mkeo. Mimi anakuja ananipikia, ananifulia na mambo mengine basi.
Nyinyi endeleeni kugombana. Mimi nipo nje kidogo.
Sasa msasa unaenda na wapi?
Wewe umefunga.
Mimi nimefunga mke wangu. Mimi nimefunga.
Wewe ukafunga wewe.
Mimi nimefunga.
Hajala hata kidogo.
Sasa sikia. Umefunga nenda. Nimefunga.
Umefunga.
Nenda.
Alafu mkinga.
Sawa.
Sasa bonge unaenda wapi sasa?
Nini sasa? Wewe si mkeo, msikilize. Baadaye.
nje ya reli, tunatoka nje ya reli. Mwezi wa baraka, bado mioyo kama chuma. Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, tunafunga midomo hatu.
Katika wanawake wote nikwambie, walikuwa wazuri dunia nzima. Yaani hata ndio nikiambiwa sasa hivi serikali imetokea, bwana kati yao wewe na mwanamke nani hapa? Naambia mimi. Ni wewe. Oya, yani hapa, yani ndio ikatokea tu kwanza akisema vile kuna moja mbili tatu sijui dunia wote wafe. Wewe unabaki mbona? Mimi natamani nikupe hata dunia yote. Oya, wewe mtoto wewe umeshushwa, hujazaliwa. Kwanza jicho jicho, mdomo mdomo. Alafu tena hicho sasa. Unanimaliza wewe jamani. Nini? Nini?
Mwanangu bonge, mwanangu wewe, mwanangu shemeji yako ujue. Yaani ushemeji yako kabisa. Alafu na mimi nilikwambia kabisa nasubiri Ramadhani ishe ndo nikuchukue nini tukae wote, alafu sasa hivi unakuja. Wa mwanangu bonge, mbona kila siku unapenda kutuzingua sisi mwanangu? Mbona unapenda kutuzingua sisi? Wewe unajua kama ushemeji yako?
Au sijakutambulisha. Huyu shemeji yako mwanangu, kwa nini hivyo? Afu Aisha mwanangu, vipi mbona kwa hivyo lakini mwanangu mkinga mwanangu mbona hapa mwanangu.
Ngoja kwanza, ngoja mimi niulize swali. We unamjua huyu? Umjui, si ndivyo? Huyu sasa kwa taarifa yako ni demu wa huyu hapa. Sasa na usichokijua wewe unajua kabisa wewe bwana wako huyu hapa unajichekesha chekesha hapo, unatoa meno nini, unamlembulia kabisa vizuri. Hizo pigo sisi hatujazipenda. Sasa cha msingi huyu jamaa siku ile kaboronga kwa mke wangu kanichomesha. Leo hii yupo na demu wako, niachie mimi huyu.
Huyu tunaondoka naye.
Niachie mimi niondoke naye mimi.
Yaani unaondoka naye.
Mimi hapa.
Mwenyewe sikilizeni kwanza. Msinifokee, sikilizeni, msinifokee. Msinifokee. Nyi wanangu. Mimi nyumbani kwetu, nyumbani kwangu nimepika biriani, mnaonaje?
Una uhakika na unachokisema?
Babu, mimi sembeshi. Wewe kaka hapa kwa ajili ya mambo hayo.
Oya, biriani vipi mwanangu?
Hapo biriani lazima tuwe saumu kali.
Au sio? Tunaliachaje hilo?
Hatuwezi kaliacha.
Fresh mwanangu.
Hapa lazima twende tukale.
Sasa hapa anatakiwa achagulike mmoja ndio.
Naenda mimi.
Unachukuaje mtu mmoja? Naenda na mimi ndo naenda.
Yaani wewe baki mimi niende.
Kivipi sasa?
Sasa biriani
Wewe sikia nikwambie, mimi naenda mimi.
Mimi hapa. Au kwa vipi chagua mtu mmoja, mimi na nani aende?
Wewe sikia nikwambie.
Basi sikia, wewe baki, wewe twende.
Hizo dharau. Yaani wewe uchukulie demu wako alafu bado ukapewa biriani, hizo dharau.
Wewe tulia. Sasa sikiliza. Wewe amekupa namba huko? Wewe kwa nini hujampa namba mpaka sasa hivi? Unajua unazingua wewe. Kwa nini hujampa namba mpaka sasa hivi? Yaani unakaa na mpe namba. Chukua namba. Andika namba wewe, mbona unachelewesha wewe? Safi. Sasa sikiliza mwanangu, baadaye tuondoke. Unachelewa nini? Twende bwana.
Kwa hiyo anamuuza demu wake hivi hivi. Sina mimi nimuuze mke wangu. We, hapana. Siwezi. Mwambie wewe.
Sasa unashindaje kumwambia?
Wewe sikia nikwambie. Mimi na wewe, wewe ndo msemaji wangu. Sawa, wewe mwambie.
Baridi. Babi mkubwa. Sasa lakini kama ukianza kumwambia yeye.
Wewe sikia nikwambie, wewe kama uwezi. Baba mkubwa, sikia nikwambie bwana. Wewe mwanao mimi na mind kinoma. Na sio mimi tu, hata huyu hapa jamaa ana mind kinoma. Ujue karibu ujue. Watu wanachukulia poa. Umeona? Sasa yule jamaa yule kaja kwa mke wangu mimi kanichomesha. Umeona? Katibua kwa mke wangu, kamwaga mboga, kanitelezesha kabisa yani. Kaja kwa demu wake huyu hapa kaanza kumtongoza. Anajua kabisa huyu shemeji yake.
Tena hapo hapo. Akachukua na namba.
Namba ya simu.
Kwa nini achukue namba?
Wewe usilalamike kuhusu namba. Wewe mwenyewe si ndio ulimwambia achukue namba?
Mimi sikumwambia.
Sasa kwa nini
yeye hajajiongeza asichukue namba?
Kwa hiyo ilitakiwa asichukue.
Inabidi asichukue. Kwa nini achukue namba?
Kwa nini achukue namba?
Yaani mwanao anazingua.
Sisi tuna mind kinoma
sana. Yaani nikimuona mimi unajua mimi naweza nikambeba, ujue yule mimi nikambeba.
Hapo kale nikakupiga unaweka mfukoni
kabisa. Namtia kwenye
cha msingi ni kitu kimoja. Mfikishie ujumbe tutakapokutana naye kokote kule.
Poa mwanangu, karibu. Hapo hapo na mazeni. Wamekusagia mwanangu maneno kibao ya ovyo. Au jamaa.
We mama utakufa vibaya wewe.
Wenyewe mende nisikilizeni vizuri. Oa, mimi nimewasikia vizuri tu. Yaani msidhani maneno yangu sijasikia, nimewasikia mwanzo mwisho. Kenge. Oa wewe nisikizeni. Bi mkubwa, mimi kuanzia leo asipona mpaka niombe msamaha. Oa nyie ondokeni. Oa viande.
Hey, nje ya reli tulia dada, tulia dada. Stendi za magari, vichochoro vimejaa, kila kona sauti, leo tunakulara.
Baba. Hivi kweli somo hivi bwana kweli?
Kwani umeniona?
Mimi toka huku nakuona umenawa, umenawa, umenawa mara ya mwisho yani nakuona unamalizia kuyanywa. Yaani sidhani somo lakini ipo hapa, sijui kama ipo hapa. Eh?
Hamna, mimi nilikuwa nasukutua.
Ulikuwa unasukutua? Kwa hiyo ukaona baada ya kusukutua mengine ushushie moja kwa moja. Sababu sijaona hata kama ulikuwa unasukutua sijakuona kuyatema. Lakini sawa. Mungu ndio ajua, au yaalamu bwana.
Hey, nje ya reli tulia dada, tulia dada. Stendi za magari, vichochoro vimejaa, kila kona sauti, leo tunakulara. Lakini mwezi mpakani, mwezi wa rehema, roho zinajificha, miili inafanya dhambi. Ukiambiwa tusamehe.
Naam.
Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Lete mwanangu pokea hicho kibegi.
Ah, mama. Ah, mama kibegi cha nini kupokea pokea? Eh? Wewe nimekuja hapa mwanao nimerudi kuwa na furaha. Ah, kibegi kinakuhusu nini? Hichi kibegi kinabeba watu wawili tu. Mimi na msemaji wa Simba, msemaji la CAF Ahmed Ally. Ehe. Ndio. Haya za hapa.
Salama mwanangu, sijui za huko mwanangu.
Ah, huko tunashukuru Mungu. Nashukuru Mungu bi mkubwa. Eh, nashukuru kwanza nimekukuta mama yangu mzima wa afya. Wewe unajua mamangu wewe mti mkavu. Mti mkavu hauchimbwi dawa. Wewe usharogwa sana mpaka waganga umeenda kwa waganga. Yeye mbona mama kashakufa kumbe wewe mzima. Mimi kule Saudi nina mganga huyo anaitwa Madiba. Hatari. Ndio huko nilikuwa nakukinga wewe sasa. Eh. Hauko lelelele mama yangu. Ah, vipi mdogo wangu?
Mdogo wako mwanangu hayupo, katoka. Ameenda kwa shangazi yake. Lakini si muda mrefu, siku mbili hivi atakuwa amerudi hapa.
Yaani mtoto mimi nina bahati naye mbaya. Yaani mimi narudi tena toka South Africa. Nakuja hapa yeye hayupo. Nikiondoka mimi sasa inafika wakati anapishana na bahati. Anaweza akawa anarudi mimi nikaondoka. Unajua mimi visa ya kuishi hapa sina muda mrefu, unaona? Mpaka kuku watage yaanze kuviza tena sio leo. Ah. Oh my God, I like it. Oh. Nikaenda wapi? Yaani fresh lakini sasa bi mkubwa mimi nimerudi mwanao. Kwa sababu kama nimerudi, unajua kule niko na vimbwa. Vimbwa vipopi vidogo vidogo vina manyoya vile. Si unavijua vingine vinakatwa hadi kiduku. Unaona vimbwa kule South Africa. Nilikuwa na vimbwa kama 270. Nikaviuza na nimepata nauli, lakini kwenye kibegi ndio sikupi kwa sababu kuna hela. Na wewe si Muislamu sana, hela za mbwa uli. Unaona, kwa hiyo mimi navunja nyumba yote. Najenga gorofa.
Asante sana mwanangu.
Eh. Wewe lazima ujivunie. Unaona bwana, kwa hiyo ndio hivyo najenga gorofa hapa safi na nini, wewe unaishi vizuri. Nyinyi mtakuwa mnalala chini, mimi nalala juu. Eh, unajua sisi Saudi kule gorofa nini. Kwa hiyo ndio hivyo bi mkubwa. Sasa mimi nataka kidogo ni fanye mpango wa kuzura zura hata kuoga mimi unajua mimi huko hamna jacuzzi, hamna swimming pool. Kwa hiyo siwezi kuoga kwenye bafu, maji yanaanguka afu na UTI. Eh. Ah, sana eh. Eh. Haya. Mimi naenda. Sasa bi mkubwa, mimi nataka nikuulize, unajua wewe zamani ulikuwa mnaenda madansi yale ya kwenu, yale madisko ya zamani yale mabreka majoka. Sasa hivi nyimbo inayotamba mwaka huu sasa hivi mtoto, yani nyimbo gani inayotamba?
Hey, mwanangu. Hey, nyimbo mpya inayotamba sasa hivi hapa. Hey, huyo mtoto. Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Wi, ndio nyimbo hiyo.
Hey.
Mtoto kautaka?
Mtoto kautaka.
Huyo atakuwa queen huyo. Queen.
Ndio hiyo hiyo.
Maana ule mafuta mwa mafuta mwa.
Lele.
Eh. Kwa mlimpa.
Tumempa. Tumempa kikautaka.
Hapewe. Tena awote. Hey.
Yote kautaka.
Eh, ndio. Hamina wakubali. Sasa bi mkubwa, mimi nataka nikazurure kidogo. Unajua nimekuja vitoto havijaniona bado.
Basi sawa mwanangu, nikuandalie futari. Si futari gani?
Futari? Futari ndio nini?
Sasa unajua huu mwezi wa Ramadhani jioni magimbi, tambi.
Futari. Tambi, magimbi, ndio vile vinakuwa kama tope tope nini? Ah, bi mkubwa bwana. Umeona hichi kibegi? Umekiona? Humu kuna kila kitu yani. Umeelewa? Humu kuna pizza, kuna baga, kuna maepo ya South Africa. So ya kwetu ushoto, ya South Africa yako humu. Unanielewa? Na hela ziko humu. Nimependeza na uzuri nao unachangia bi mkubwa. Haya bwana. Au si eh? Basi haya bi mkubwa, ngoja kidogo nikategeze swaga huko hapo, nipite sehemu sasa nipate bange langu, ninyonge tom la maana, nile skanka kubwa lile SK. Piga tom la maana, nikija hapa bi mkubwa jicho jicho nyanya, jicho ndizi. Hapo sasa ndo naanza kutoa mila na kutunza, ni kama kwenye mambo yenu kutunzana vikoba, sijui kausha damu, ile sijui nini mkononi, hivyo hivyo baridi. Poa basi bi mkubwa.
Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, mwezi wa baraka, bado mioyo kama chuma. Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, tunafunga midomo, hatufungi nafsi zetu.
Baba, cheki yule jamaa anakula. Baba vipi? Ah, fresh.
Fresh.
Mwanangu si mkate ule.
Ndio mwanangu, mkate.
Ina maana huyo hana hata aibu rafiki yangu mwezi mtukufu wote huu.
Yaani anakula rafiki yangu.
Baba, naona unakula.
Nakula ndio. Alafu ile juisi ya baridi.
Baridi ile. Alafu sema ile hivi ile ni keki.
Kitu chungwa.
Asante asante.
Achuka, lakini tumefunga.
Hivi si keki kweli ile? Ah, tumefunga.
Tumefunga.
Baba, mwezi mtukufu.
Basi fresh.
Ah, fresh babu.
Fresh tumefunga ndugu yangu.
Tumefunga?
Na Wewe uogopi mwezi huu?
imani sana.
Wewe uogopi mwezi huu?
Ah, sawa, haina shida kwa sababu wewe akili yako ya haraka haraka kwamba mimi sasa na mimi nifunge nifanye nini eh? Mimi dhambi sina. Alafu wewe hujui hata imani ya dini yangu. Sasa kuna Ukristo na kuna Uislamu. Kwa Wakristo kuna Waroma. Unaona bwana, wa Bethlehemu, unaona bwana, kuna sijui wa Korinto wa pili mstari wa 3, lakini ukitoa wote hao kuna Wasabato. Sasa mimi na Neto, sisi tunaruhusiwa kula ni kutoka Sabato na Neto ndo sisi. Karibuni jamani, ndugu zangu. Mmefunga kweli? Jamani? Amu.
Ah, fresh baba.
Fresh ndugu yangu.
Ah, poa poa.
Yaani ndugu yangu Mkinga, ndio hivyo, kama vile tukiona watu wanakula nini tunakaza, yaani tunakaza. Oh mwanangu, tumekubaliana fresh mwanangu, tunakaza leo. Umenisaliti baridi tu mwanangu.
Nje ya reli, turudi kwenye reli, tusije kula leo tukalia kesho. Misikitini umenyoka, mtaani unageuka, mbele ya watu mnyenyekevu, faraga moto wa kinywa, unauza ndugu kwa kauli, unauza imani.
Wewe mzee vipi? Sogea hapa. Wewe umeongea nini pale?
Nimeongea nini tena?
Hapo kwa tabia za kimbea babu wewe. Yaani Wewe ulichokifanya?
Tatizo nini?
Ulichokifanya? Yaani kabisa unapita mbele kakaangu naambia wewe hajafunga wewe.
Ile kuongea kuhusu swala kumwambia ndugu yako kwamba wewe hujafunga.
Wewe unaona sahihi?
Kwani umefunga hujafunga?
Hebu sikia mzee, wewe unajua kabisa kila kitu. Maisha yangu mimi nayoishi pale na kakaangu unayajua. Yule ndo kila kitu katika masuala ya fedha, hela, mimi hela sina. Masuala ya kula, bajeti zote anasimamia yeye. Na isitoshe jana daku nimekula mimi lote nimefuta. Kaamka mwenzangu kaumbe kafunga. Wewe unakuja pale unalopoka hajafunga. Unataka nini? Unataka mimi nisile daku leo? Au unataka nisile usiku?
Kwani shida nini? Kwani si umefunga hujafunga?
Wewe unajua mimi nimefunga sijafunga. Mimi sijafunga. Lakini kitendo cha kusema pale mbele za kakaangu kwamba huyu hajafunga ndo tatizo. Si ushaelewa?
Sasa basi sikiza. Shida sikula.
Ndio shida ya kula.
Basi hamna tatizo. Basi kama vipi mchana basi tutatengeneza hata ugali kama hujafunga, tutatengeneza ugali pale.
Nini?
Tutatengeneza ugali.
Mchana?
Eh, mchana pale tutapika ugali.
Mchana si ndio huu?
Ndio. Hivyo naenda hivi mara moja afu narudi.
Mboga gani? Mboga ipi?
Mboga kidali.
Unamzungumzia kuyu hapo?
Kuyu kidali kidali.
Kuku Njoo nikwambie sasa.
Eh.
Pilipili.
Ah, pilipili sawa, hamna tabu.
Sikia. Sio pilipili tu. Akufungie pembeni. Akitemwemule na punja.
Eh.
Sawa, na chumvi. Alafu ugali usonge robo. Unasikia? Ugali, alafu unakonyeza sasa.
Ah ah.
Yaani mimi nakwambia unakonyeza.
Ah ah. Mimi sikukonyezi, mimi sikukonyezi.
Ugali usiwe robo, mimi na ubao ujue na njaa ujue. Pika hata nusu na robo. Alafu kidali kaushie.
Asalamu alaykum.
Tulia dada, tulia dada.
Tutakutana jioni.
Stendi za magari, vichochoro vimejaa, kila kona sauti, leo tunakulara. Lakini mwezi mpakani, mwezi wa rehema, roho zinajificha, miili inafanya dhambi. Ukiambiwa tusamee, unajibana kama jiwe.
Sasa ndio hivyo basi. Ngoja niwahi.
Mwenye deni unamdai, ukiwa na
Kama tulivyoongea sasa. Zingatia. Usisahau, sawa?
Ah, hamna sasa.
nguvu nywe, mwenye kosa mwachi, unaongeza maneno, kumbe leo upo juu, kesho unaweza kuteleza.
Au kaushie?
Nje ya reli tunatoka
Ah, sikia dadangu. Ona hapo? Da, wewe mzuri sana. Yaani cha kwanza cheupe, kitu mashallah. Yaani asili ya malaika kabisa yani. Sikia, unajua mwenzako mimi nakupenda. Na nakuahidi kabisa. Ukiwa na mimi utafurahi mwenyewe yani. Yaani maana mimi hapa mimi ndo mtoto mdogo, pesa hii. Ndo mimi hapa yani. Ah, kina Harmonize hawa ma Range Rover. Wote nimewapa mimi. Alafu sasa na pikipiki Elementi. Kampuni zote namiliki mimi hapa. Kuna pikipiki inaitwa TVS, kuna pikipiki inaitwa Boxer, kuna pikipiki inaitwa Mponda, kuna pikipiki inaitwa Honda. Zote hizo hapo namiliki mimi hapa. Yaani mimi ndo tajiri mtoto. Yaani mtoto mwenye pesa nyingi. Lakini ukiniona unaweza kusema yule kanidharau. Ukaona ana nini huyu? Akawa mimi nina pesa kibao dadangu. Sikia, mimi nakupenda. Alafu nilivyokuona mwanangu umeshtuka kabisa, yani mpaka ukakupasuka mwenzako. Da, nakupenda. Nakuomba kabisa. Usikate ombi langu. Nakupenda mwenzangu.
Wewe mtoto koma. Sina koma kwa herufi kubwa. Umeshaniita mimi ni dada. Kwa hiyo dada yako anaweza kama pumbavu unaongea hapa. Si umeniita dada mimi? Nafanania kuwa na wewe? Eh? Au dada yako anaweza kuambia ujinga unaoniambia hapa? Hivi una akili timamu kweli? Kwani hamna wazazi? Oh, hamna wakubwa, si ndio eh? Nisikilize. Koma tena hiyo mwanzo na mwisho. Tusizoeane kihivyo, umeelewa eh? Mimi na ujinga wangu wote, ushenzi wangu wote ninaofanya akisi kutoka na vitoto kama wewe. Wewe utakuja unifie, halafu sitaki kesi serikalini mimi, umenielewa eh? Koma kama ulivyokoma. Iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa? Hizo dharau zimepitiliza. Sitaki shobo kabisa. Fanya maisha yako. Umenielewa wewe?
Azuu, tuondoke bwana, achana naye.
Wewe, yani umeniuza tena, umenichefua sana, umeniharibia siku yangu, muone kwanza chafu.
Da! Mimi ningekuwa na hela eh. Ningekula tunda wewe. Da, yaani ungekula 200 na sikio utakatae kweli. Yaani wewe mtoto wewe. Yaani mimi hapa. Mimi ndo nampa tunda mani ule 100,000. Akarudisha chenji, nikamwambia acha ufala wewe, unarudisha chenji ya nini? Si hatuna ziki ndogo ndogo. Ah, mtoto wewe. Ila nitakupata siku moja tu.
nje ya reli, mwezi wa baraka, bado mioyo kama chuma. Nje ya reli, tunatoka nje.
Wewe mkao gani huu? Mkao gani huu?
Ah, nimetulia.
Eh? Umetulia?
Kikali na nakwambia ndugu yangu kikali.
Kikali? Sijakuelewa kikali, umekula kikali au?
Yaani nimefunga.
Ah, swaumu kali.
Saumu baba.
Huu ndo wanaume. Kaza. Kwa umefunga leo?
Ah, nimefunga.
Ah, hongera bwana.
Alafu mama kaniambia leo nikikaza anipa zawadi.
Mama huyo.
Mama.
Ah.
Kaniambia kanunulia soda.
Wewe funga kwa sababu gani? Kufunga hakuna kitu, unajua kufunga kwanza ni imani cha kwanza.
Ndio.
Lakini kufunga pia ni mazoezi. Na ndio maana mnashauriwa pale mnapofungulia unachukua tende, unakunywa, unakula tende, unachukua na viujiuji vyako unakula. Umeelewa? Kwa kuna vitu vingine mtu kufunga ni mazoezi, ni sehemu moja ya mazoezi. Dini yenyewe inasema.
Huo mkate.
Eh?
Huo mkate.
Mkate ndio.
Wewe mwanangu funga.
Mimi huwa nafunga, ila mwaka huu kidogo nime nani vidonda vya tumbo, nimetoka hapo duka la dawa nimenunua spirit nimekunywa. Sasa na mezea kidogo, nikienda uani vidonda vikidogo vipungue.
Ewa. Sasa spiriti tena ndugu yangu.
Ndio. Kwani dawa vidonda kusafisha vidonda nini?
Spiriti.
Sasa kwani nimekunywa kuna ubaya?
Ah.
Hmm? Na leo bahati mbaya sijameza plaster.
Ah. Ah.
Sinaenda nabandika sasa kwenye.
Hadi plasta unaimezaga.
Kwani ngoja nikuulize swali. Spirit dawa ya nini?
Ni vidonda.
Ehe, na plaster ukiumia unaweka nini? Si unabandika?
Unabandika.
Mimi sasa na vile vile ni vile vile zilivyo. Sasa zinakaa mule sasa ndio hapo nakula maharage, kunde.
Ah. Ndugu yangu imani imekushinda.
Eh?
Taondoka.
Mimi ngoja bwana. Wewe ukikaja hadi chungu 30 mimi nakununulia nguo za sikukuu.
Ah.
Hii ni imani.
Ndio. Lakini nitashindwa kuvumilia.
Oh, nimekuzoea.
Baadaye.
Chungu cha nne tu umepauka si kitoto. Hii ni imani. Mambo tena mama yako ambaye anakununulia nguo za sikukuu. Wewe tena unakaa unatumia akili za ziada. Yaani mtoto wa kiume unatumia akili za mwanamke za ziada. Kaza, funga baba, funga. Makaba nimesoweka funga, nikajua kama hajafunga niende kulia kule, kumbe kafunga. Ah, na kanda. Unakula chuma, wewe kula chuma. Unye viwembe, mimi ninakula mkate, mambo budu. Yule maskini anayumba.
Misikitini umenyoka, mtaani unageuka, mbele ya watu.
Mtoto unanichanganyaga wewe nikikaa nyumbani wewe. Yaani unanivuruga wewe mtoto wewe. Yaani mimi kuna siku nilishai kukuota wewe. Nimekuota nikakumwagilia nikaona umekuwa ulivyokuwa mimi na mimi nikakua. Mimi sioni mkubwa mwenzio, mimi Gen Z. Yaani new generation. Sio unanielewa vizuri? Eh? Na sio unavyonitikisa unatikisika unaona si mkojo umenibana hamna, hizi ni swaga. Umeona hichi kibegi? Ndio ninakwambia ukweli wewe mtoto leo. Hichi kibegi unavyokiona ndio kibegi cha magoli. Kibegi cha makombe hichi. Naenda kumpelekea Ahmed Ally anakuja kuwazima kwangu. Kispika kiko humu ndani. Usajili wote Mpanzu hela zake ziko humu. Clatous Chama sijui Triple C hela zake ziko humu. Unaona wewe Morris hela zake ziko humu. Na wewe sasa hivi nataka wewe ndio meneja msaidizi wa kusajili watu pale Simba. Sasa hivi Simba kidogo ina play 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 eh? Na mtoto mzuri wewe bwana. Wewe mtoto kama sio
Mwanangu we, luka naye huyu. Haiwezekani kabisa unaona mbele ya macho yako anakuharibia dada yako. Hebu angalia kwanza umri wake yeye, umri na mdogo wako. Unaona vitu vile ambavyo haviendani. Na unajua kabisa mdogo wako anasoma ujue. Anakuharibia mdogo wako mwanangu. Sasa huyu wewe luka naye usimwache. Yaani ibuka naye kweli kweli. Tena ikiwezekana mkandike kweli kweli. Haiwezekana anamharibu dada yako kabisa hivi hivi. Baba, juisi. Mwanangu vipi? Ulikuwa umeishia wapi vile?
Ndio tulikuwa tunaelekea kwenye season 2.
Season 2.
Eh.
Sasa wewe endelea naye. Oya, ansie. Hao waache wewe free.
Ah, oya Mkinga. Oya Mkinga. Ukisikia sio mwana, sio mwana, mwanangu wewe sio mwana. Yaani kabisa mwanangu umekubali kwa ajili ya juisi umwache dada yangu mwanangu aendelee kukaa na umshikaji. Oya Kidi, mwanangu umezingua. Alafu kuanzia leo Mkinga mimi nakukataa. Yaani wewe sio ndugu yangu, wewe sio rafiki yangu. Wewe sio mwana mwanangu, kausha, kausha Kidi. Ukiona siku nyingine sura yangu mwanangu mimi naweza nikakutia begani, yani mimi naondoka na wewe. Sisi wenzako tunafuga rasta, tuna akili timamu. Lakini wewe umefuga rasta, nywele umezeka kwenye ndevu. Oya mwanangu, umezingua mwanangu. Umezingua. Nyoosha njia.
Sasa mbona haraka haraka?
Oya kausha mwanangu, wewe sio mwana nakwambia. Baba wewe sio mwana, wewe linga na juisi yako.
We mwana.
Mi mwana.
We mwana.
Mi mwana.
Yaani wewe ndio sio mwana.
Sasa yule pale yule si ndo so mwana, so mwana.
Sio mwana. Wewe vipi? Mtoto namba yake unayo mtoto?
Kama kawa mwanangu. Yule namba yake sina. Hapa cha kufanya nitamnyenga-nyenga ansi. Anaweza akanipatia yule si mwanangu namuweza yule. Mimi namuweza yule.
Awe.
Sasa sikia nikwambie mwanangu. Wewe hiki kibegi vipi mwanangu, kina mpango gani hapa mjini?
Ah, humu nimeweka tu kuna keki, kuna chips mayai, afu kuna juisi. Ziko humu.
Ah bwana. We.
Eh.
Utakufa vibaya wewe.
Sasa sikia mwanangu, si unimalizie kabisa nile keki hiyo na juisi ninayo hapa.
Au mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ah, wa Ramadhani.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wa Ramadhani.
Twende.
Sasa sikia.
Geto.
Kwako. Ah, kwako siingii wewe tu siingii.
Nitakula nje.
Ah, nje sawa. Isije kama mambo ya Ibra na nanili yule wameitana njoo geto chukua hela, mimi siyawezi yale.
Unakubali nitakula nje. Atende.
Nje nitakula. Twende.
Hey, nje ya reli tulia dada, tulia dada. Stendi za magari, vichochoro vimejaa, kila kona sauti, leo tunakulara. Lakini mwezi mpakani, mwezi wa rehema, roho zinajificha, miili inafanya dhambi. Ukiambiwa tusamee, unajibana kama jiwe. Mwenye deni unamdai, ukiwa na nguvu nywe. Mwenye kosa mwachi, unaongeza maneno. Kumbele upo juu, kesho unaweza kuteleza.
Sasa kate mkangu Zuu, mimi nimekaa muda wote hapa nakusikilizia utokei, nakusikilizia utokei. Yaani kuna muda nilikuwa nishaanza kukata tamaa yani. Wewe umekaa kaa tu huko kwenu muda wote mimi nakusikilizia. Ah, mimi kusema kweli unanikwaza yani.
Jamani, kipenzi changu, pole kwa kunisubiri. Unajua pale nyumbani mazingira, bi mkubwa leo yupo. Huyu kaka yangu mchokonuku yule mbea ndio alikuwepo nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa natafuta njia ya kumtoroka, lakini nashukuru nimefika salama, nimemtoroka. Maana ningetoka angeniona basi ningekuwa nimeisha.
Basi sawa sasa hapa unajua hamna tena muda wa kuweka weka, si unajua kwa sababu muda mchache sana. Wewe choma ndani.
Hujaninunia lakini.
Ninunie mtoto mweupe mimi ni chizi unafikiri. Hebu nenda ndani huko nikaibaruze.
Ah! Oya mwanangu, hizo dharau mwanangu. Haki ya mama tena mwanangu, hizo dharau. Yaani haiwezekani sister wangu atoke nyumbani anakuja huku. Mimi ndio maana nikawa na wasiwasi kuona huyu leo ana kijambo. Haiwezekani akawa amevaa juba kubwa kiasi kile. Kumbe amefika uchochoroni amevua. Kumbe wewe ndio unayemsumbua dada yangu mwanangu. Wewe ndio unayemchanganya akili dada yangu. Hizi ni dharau baba. Oya, mtoe sister ndani.
Basi ndugu yangu umesikia, usije kwenye miji ya watu ukaona foka foka tu hizo dharau dharau gani sasa? Eh? Wewe uliona wapi mwenye dada anakosa shemeje? Wewe dada yako kaja mwenye anafagilia nini, mimi nimepoa litozi afu unakuja eti dharau. Oya we, hebu sikia usije ukatamba kabisa pande zangu, sawa?
Oya, babu, mimi huwezi kanivimbia mwanangu. Yaani mimi naweza nikavuruga hapa hapa kulipo hapa kwako mwanangu, mimi hapa mimi navuruga. Yaani haiwezekani ulete dharau. Alafu unajua kabisa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mchana kweupe kweli mimi chenga ndugu yangu, sometimes ndio hivyo sifungi, lakini siwezi kufanya dhama unaifanya wewe. Mwanangu unachukua dada yangu unaenda kuzini naye mwanangu mchana kweupe mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ah mwanangu, hiyo sio vizuri babu. Mtoe dada yangu ndani mwanangu.
Kwa hiyo sasa sikia, unataka nimtoe yeye uingie wewe au?
Ah mwanangu, mpaka kama unanitukana sasa.
Hebu sikia basi na acha kufoka foka, mambo mengine yanaishaka kiume. Yaani umekuja unafoka, hebu sikia kwanza, umesikia kuna libuku hapa, mlishikilie kwanza hili. Mambo mengine tutamalizana. Nitakuwa nakuchapa mahela.
Sasa wewe si shemeji?
Eh, ndio mimi ni shemeji lako, nio nimepoa.
Sasa sikiliza mwanangu, nikwambie. Siku nyingine nikija mwanangu nikitaka hela kama hivi, usinipe buku. Hii mwenzako naenda kunywa soda. Usiongee kwa nguvu hata unanisikia leo. Mimi mwenzako na matatizo kidogo ya kula kula, kwa hiyo mimi sijafunga. Naenda kunywa soda. Lakini siku nyingine nikija, afu unaongeza 5,000, 10,000, amna shemeji 15, ndio.
Eh, kama dadangu labda anaondoka wewe ukija 15,000 utapata wewe.
Wewe bora nini babu? Yaani wewe jinga nini? Sasa sikiliza mwanangu, hawai kurudi mwanangu. Sasa umesikia? Yaani hawai. Nenda basi kabla sijagaili mzee.
Haina noma. Yaani kanajifanya kagumu kumbe kanapenda hela. Leo utasikia huko, yaani huko leo wataumia ni mashabiki mjinga wewe.
Wewe Dizonga umezingua. Haiwezekani mchana kweupe unaingiza mwanamke ndani, alafu unajua sisi tuko watatu ndani.
Sasa jamani, vitu vingine si vya kushukuru kabisa. Nimeingiza mchana, ningeingiza usiku mngelala wapi sasa?
Wewe hujui mwezi wote wa Ramadhani huu? Hata kama umeingiza mchana, hujui mwezi wa Ramadhani, uheshimu mwezi wa Ramadhani. Vitu unavyofanya sio vizuri. Alafu kingine na wewe hapo, nakurudia wewe. Wewe unajifanya unafunga, alafu ufungi. Matendo yako mengi sana nayaona. Kwa nini mnakuwa nyinyi mbadiliki?
Yaani ifike hatua sasa naona kurudi kwangu kumekuwa manyanyaso yani. Yaani sijui hata nifanyaje ndo mnielewe. Mtu nimewastiri basi ndugu zangu, nyie mtao hampo. Nimeingiza zangu kademu, unaona? Ili jioni mkirudi mlale, lakini amekuwa masimango sasa.
Sio kademu. Lakini umesikia. Unajua mimi kinachoniuma zaidi yani hasa kinachoniuma mashuka yale. Kwa mashuka umeona kaka yale? Ramani kabisa yani. Kwani hata mashuka hujafua sasa?
Sasa yale mashuka kitu ambacho hujui ndugu yangu, ni maji tu limwagikia, usifikiri labda ni naniliu, ni maji tu ndo.
Maji wapi? Sisi si watoto, maji wapi? Kwa huyu aone mimi sione au?
Vijana wangu vipi hapa?
Salama mzee.
Hali vipi?
Salama.
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa mzee.
Ehe, vipi hapa?
Salama.
Umerudi jamaa?
Nimerudi kama umeme tu mzee, hapa kitakuwa ni kusema ni huo basi.
Sasa vijana wangu, kilichonileta maana tusiongee sana mambo yetu ya kodi haya. Na mimi leo hali ngumu, futari leo sina, kwani nakutegemeeni nyinyi.
Yaani mzee unafutulisha.
Hapana, ila nyumbani leo sina futari kwa sababu sina hela kabisa, na ninachotegemea nategemea hicho hicho kibanda hicho.
Zile siku ambayo tuzokaa sisi tumekulipa.
Ndio kana vizuri.
Sasa tunachokuomba, huyu karudi. Huyu sasa hivi ni zamu yake.
Ndio.
Kwa sababu tupo watatu.
Saa 3 sasa hivi.
Sisi zamu yetu imepita, inakuja zamu yako.
Zamu yangu vipi sasa? Mbona siwaelewi ndugu zangu mnanikataa? Zamu yangu vipi sasa?
Zamu yako kwenye kodi. Wewe ndio umeingia?
Sasa mimi si nilikuwa sipo, kodi mlikuwa mnatumia nyie, mimi naingiaje sasa hapa?
Sasa hivi si ndio upo?
Si upo?
Na tarehe ndo mpya imeanza, mshe anataka hela yake mzee.
Ni mimi siwafiche nyewe, kama mnataka kunifukuza ni bora tu mseme bwana Dizonga rudi zako Bariadi, lakini haiwezekani mtu kaja tu rafiki yangu siku hiyo hiyo eti kodi kodi vipi sasa? Yaani mulale nyie kodi nilipe mimi, nyewe mmesikia wapi hiyo?
Mzee, tamalizana naye yeye.
Eh. Naamini wote mpo pamoja kwenye hii chumba. Sasa
Bwana mzee sikia. Sisi huu mpya kaja inabidi aanze kulipa. Sisi tunakupaga.
ndio mnanipa na
Atoe na yeye.
Sasa umesikia mzee, hayo mambo madogo sana. Jioni nalipigia ndugu yangu lipo huko Bariadi, simu moja tu, yani uzeli ng'ombe langu na kuchapa mahela. Hela kitu gani nyewe mlikuwa na watesi tu eti mnakuja eti mnani so ugusi kitu ni yani hela zangu zikija ugusi hata mia, usiseme hata ya mswaki hiyo nakuja unaniambia pia nini?
Ha? Kwa hiyo mzigo unaingia leo.
Mzigo gani? Wewe mzigo nakuhusu? Huo mzigo ni wa mzee, sio wewe.
Ng'ombe unajua na bei ujue.
Kwa hiyo nataka na wewe nikuuze kama ng'ombe au?
Ah, yani katika hela za utumwa hiyo. Ni shilingi yangu 50,000 tu.
Ni mtoto wa kiume kabisa, mikazo na kushinda. Ni ng'ombe niuze mimi unataka 50,000. Chunga ndugu yangu, chunga, dunia imebadilika siku hizi. Nakwambia kabisa dunia imebadilika. Utakuja ufanye kitu ambacho hakijawahi kufanyika duniani. Mzee wangu, usijali lako ushapata.
Jitahidi babangu, jitahidi kwa hilo.
Bwana mzee ushapewa bwana.
Usijali.
Ushapewa nenda tu.
Sio nishapewa bado, ila sema bado kupokea tu.
Hapo niache na ndugu yangu basi. Nipige naye story. Kwa hiyo tutafanya mazingira.
Yapi?
50,000.
Ausha, acha kupenda vya bure.
Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, mwezi wa baraka, bado mioyo kama chuma. Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, tunafunga midomo, hatufungi nafsi zetu. Nje ya reli, turudi kwenye reli, tusije kula leo tukalia kesho. Misikitini umenyoka, mtaani unageuka, mbele ya watu mnyenyekevu, Faraga moto wa kinywa, unauza ndugu kwa kauli, unauza imani kwa kile.
Oya vipi sasa ndugu yangu, sogea njiani basi watu wapite. Hivi wewe mwanangu unanichukuliaje mimi? Wewe unanichukuliaje babu? Mimi nilijua kabisa, nilisikia kabisa, nilivyosikia tu kwamba Dizonga amerudi, na ndio maana nikaamua kukutafuta. Sasa sikia mwanangu, wewe ulijiona mjanja, mimi nataka pesa zangu. Mwanangu, leo nakushika makeke keke. Nipe hela yangu mwanangu.
Hebu sikia basi, mwenyewe mtoto wa mjini, usije ukawa unajitambisha tambisha. Utamshika nani make? Eh? Utamshika nani sasa? Kwanza sikujui we nani ndugu yangu, hebu jitambulishe basi.
Yaani mwanangu wewe miezi 6 hii uliokimbia mwanangu leo hii unijui. Si ndivyo? Unashindwa kunijua mimi?
Ah. Kumbe nili ndugu yangu. Ujue ndugu yangu Waswahili wanasema pata hela, ujue tabia yako. Yaani toka nimepata hela na wasahau watu. Sasa ndugu yangu, yani kadeni kako ndo ufunge na barabara sasa eti.
Wewe bwana, mimi sitaki mbalanja nyingi bwana, nipe pesa zangu bwana hapa. Mimi sitaki unipigie tarumbeta hapa. Nipe hela yangu mwanangu.
Yaani nakala bishara na mtu anandai kalaki. Hebu sikia sasa. Hebu nitajie namba lako nikuingizie muamala sasa hivi, mimi niendelee na masafari yangu.
Una uhakika hela unanitumia kweli?
Taja namba wewe.
Namba yangu hii hapa. Shika.
Jina ndo nani sasa hivi?
Utaona hapo kuna jina linaitwa Mkinga aka Lukewe Ogene Oshuku Jonse Egede Ebube Oga. Hey! Ndo jina langu hilo.
Sasa na hapo kwa 20,000 nilichokuingizia hapo kwa sababu ya hilo jina lako leo.
Hey! Ah, kudadeki walai. Huyo ndo Dizonga ninayemjua mimi. Dizonga, Dizonga. Oa, huyo ndo Dizonga sasa ndo nilikuwa namjua mimi. Vitu kama hivi bwana.
Sasa punguza uchawa wewe, unakuja unamtetea mwanaume mwenzako eti Dizonga Dizonga. Kuwa na mikazo ndugu yangu.
Ah! Yaani umeniongeza mpaka na 20,000 babu. Ah, hii kali mwanangu, hii kali. Ah, hii kali. Sasa mwanangu, sikia mwanangu. Kuanzia sasa hivi utakuwa rafiki yangu, twenzetu babu. Wewe uko rafiki yangu?
Wewe na nani mnaenda huko?
Sasa mbona unanikataa babu? Basi baridi mwanangu, tutaonana.
Hey, nje ya reli.
Bwana shemeji. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Bwana, unajua ndugu yangu, nilikuwa natembea. Nimezunguka zunguka, sasa nikapita kinjia cha hapo, nikasema ile si ndio nyumba pale anapoendaga dadangu. Yaani pale ndo kwa shemeji yangu. Shemeji yangu wa faida wenyewe wanasemaga hivyo. Sasa vipi dadangu yupo ndani?
Sasa wewe ndugu yangu, dada yako hutaki mimi niwe naye. Humu ndani atafikaje? Humu kadada kako akapo.
Basi sikiliza ndugu yangu. Hiyo tuachane nayo kaka. Sasa usiongee kwa nguvu ili ukapa faida majirani. Ndugu yangu, unajua nimepita hapa, unajua nimefunga funga ndugu yangu. Unajua sasa kile sio mkali, jua kali kaza nitapita kwa shemeji yangu. Ikawa nikicheke kitu mna mna nipata 2000 au 500 hapo.
Ndugu yangu unajichekesha yani kama malaya sasa kaona bwana. Ndio unajichekesha kwa staili hiyo. Labda nikwambie tu ndugu yangu, mimi hela sina. Yaani ungekuja na dada yako ungepata hela, lakini umekuja mwenyewe. Mimi hela sina ndugu yangu. Wewe unafikiri nalijua hili linalotoka sasa hivi mtu kabisa anakugea 5,000 kabisa. Yaani unakuja kabisa mtu mzima rafiki yangu, shemeji yangu, una ndevu kama Petro. Unakuja oh ndugu yangu nigee 5,000. Mimi hela sina. Wewe cha kufanya hapa jikusanye kusanye, jiswampe swampe, enda enda zako tu.
Au sio? Sasa nisikilize mwanangu nikwambie. Yaani kuanzia leo hii wewe sio mwamu wangu. Yaani wewe sio shemeji yangu. Na dada hapa aji. Na nikimuona hapa ise namkata miguu yake. Nikuone naye.
Oya, kama nilivyokuambia mwanzo ndugu yangu, tamba pande zako pande zangu utambi. Mimi mwenyewe 45 chewa sosio mshamba video. Eti unakuja kabisa mtu unalasa kama Bob Marley. Oh, naomba 5,000. Si ukakate rasa hizo uuze sasa. Oya, oi oi. Mimi mwenyewe usumbui mjinga wewe.
Ha, tunakuja kabisa eti oh, naomba 5,000. Kaza kaza ndugu yangu, dunia imeisha sasa hivi. Kuna watu wanaitwa Waarabu, Waturuki, watakushenyenta bure.
Tulia dada, tulia dada. Stendi za magari, vichochoro vimejaa, kila kona sauti, leo tunakulara. Lakini mwezi mpakani, mwezi wa rehema, roho zinajificha, miili inafanya dhambi. Ukiambiwa tusamee, unajibana kama jiwe. Mwenye deni.
Oh my God. Ah, mambo.
Sio muhimu sana kuhusu mambo, wewe ongea kilichokuleta.
Nashukuru kwanza ile ndo peke yako. Maana siku ile ulikuwa unaona aibu kisa mdogo wako alikuwa yuko nyuma. Sasa leo uko peke yako. Mimi mambo yangu yale yale, sina jipya, sinajua zile. Sina kupenda mwenzako. Hapo ana mimi ukinikubalia. Ah, wewe acha ukienjoy sana. Nakupa milioni, milioni. Afu rudisha hata change nakupa.
Milioni, milioni. Hivi wewe ungekuwa na hela wewe, ungekuja hapa tumbo wazi na mdai umevaa kisingeni na mifupa yako utasema mgonjwa wa TB. Eh? Eti nina hela na kwa nini hujajivalisha kwanza wewe ukaja hapa kwangu ukiwa smart kama mtoto wa kiume? Maana wewe sio mwanaume, ni mtoto wa kiume. Nisikilize mtoto. Koma. Tena mpaka kwetu umepajua. Sasa leo hiyo mwanzo na mwisho. Sitaki kuona unakuja hapa, umeelewa eh? Wewe sio type zangu. Wewe ni mdogo wangu mara 6 mpaka mara 7 inafika. Nisikilize. Tabia yako kunifuatilia ukome, umenielewa wewe? Kama kwani hakuna ndugu wa kukufundisha tabia nzuri, basi huko huko. Ishia huko huko. Sitaki uje hapa. Hivi wewe unataka unipe kesi mimi? Wewe sina kuzaa kabisa, ni vile tu nina kizazi cha mbali. Yaani wewe nakuzaa huko na toti jangwani wewe.
Ah, vipi?
Ole vipi bro, mbona leo nakuja fasta fasta bila kachafya eh?
Eh? Oa, sister, huyu nani? Mbona maneno ya ovyo kama shombo la samaki?
Eti ananitaka huyo kaka.
Pia bro, kwanza wewe ogopa mwili ninavyokuambia, ogopa kidali afu unaona mwenye bishio ninavyokuambia, afu mwenye kioo. Yaani ukiniangalia mwenyewe unafanana, yaani una data ninavyokuambia eh. Kwa wewe mimi mtu wa watu ninavyokuambia bro. Hapo usije fasta fasta ile papara papara ninavyokuambia, kuja kwa step. Ukiwa na watu wabaya ninavyokuambia bro.
Wa kwani wewe unataka nini wa?
Kaja hapa ile amekuja kunitongoza hapa.
Yaani wewe mpuzi wewe unakuja hapo unakuja kutamba maskani kwangu. Hivi hapa maskani nyumbani?
Nyumbani hapa home.
Wewe unakuja kutamba nyumbani kwetu home. Yaani umetoka huko unapotoka eti umekuja hapo unamtongoza dadangu, ona akili timamu mwanangu wewe. Wa mida na mwanangu mimi nitakuja ku
Hapa anadharau huyu. Wewe anti, wewe umefunga, achana naye, wewe umefunga wewe jamani.
Wewe sister.
Utapata kesi anti, yaani.
Alafu wewe sawa, hayo sawa, nakujua dada yangu unatoka, lakini sio kwa kipindi hiki rafiki yangu. Mtoto mdogo. Dogo janja. Ah, I see, yani dada yangu kwa hapo umezidi. Kwanza subiri niongee kwa nguvu mama yupo.
Ndio.
Ah, hata wewe na mama dada yangu mimi kweli nakujua huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mimi kakako kweli mshenzi sikatai. Na ushenzi wangu mimi kula tu, lakini sio kwa masuala yao unayoyafanya. Hii unachokifanya siko kitu kizuri dada yangu. Acha. Acha.
Wewe kwanza usinitoe akili, umenielewa eh? Alafu usichokijua kwa taarifa yako dadako mimi nina kismart. Sijui unanielewa? Yaani ni vile tu kale ni kadogo dogo sana, mifupa yake haijakomaa, lakini angekuwa mtu mzima na akili zake yule, ningeruka naye kimasai upo eh? Ni vile basi tu ananichefua maana ananuka maziwa, ila angekuwa mtu mzima mwenzangu. Mapema sana. Nina kismart, uone rangi ya mtume hii.
Wewe.
Wewe vipi?
Wewe sister, sawa. Wewe ndio kuja kupiga makofi huko huko.
Mpenzi wangu, mimi nimekuja nikuombe msamaha. Najua nimekosea mpenzi wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa kile kilichotokea siku ile, naomba unisamehe mpenzi wangu.
Nini? Wewe mwanamke, mimi sitaki ugomvi sasa hivi. Mimi mwenzako nimefunga, usiniletee mazwama. Alafu unajua kabisa yule rafiki yangu. Kwa nini utoke na rafiki yangu?
Mimi sikujua kama yule rafiki yako.
Umeona? Yaani inamaanisha hata angekuwa mtu mwingine, wewe ungetoka naye, kwa sababu hata kama angekuwa mtu mwingine sio rafiki yangu ungetoka naye.
Nisikilize. Ndio kwanza saa 10 sasa. Mwenzako mimi sio mkali ujue hapo. Ama unavyoniita ansi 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 sasa naambiwa nitakupa maji ya kunywa upooze saumu. Alafu wewe mwanamke mimi sitaki unitibue sasa hivi. Usije nikakufuturu bure hapa sasa hivi. Ondoka.
Usiwe hivyo bwana.
Mimi sitaki, mimi sitaki.
Usiwe hivyo bwana. Mimi kwa hivyo lakini. Nisamehe bwana.
Kiwango. Vipi tena hapa?
Nimekuja kwa shoga yangu.
Oa! Mimi shoga yako. Wewe mimi shoga yako kivipi yani? Mimi na tunafanya jinsia ambako nitemii shoga yako. Oa bro, sikiliza ujue. Huyu mimi mpenzi wangu ujue huyu.
Hivi wewe mpenzi wako?
Ndio.
Basi msamaha umeukataa wewe.
Sasa mimi nimekwambia nimekataa msamaha, nakwambia nimekataa msamaha.
Hebu wewe. Huu muda wa kupiga futari. Unashindwa kuendelea kunipigia futari, umekaa hapa eti nimekuja kwa shoga yako. Wewe una akili kweli wewe?
Bro, mimi sio shoga yake. Mimi mpenzi wake.
Wasemaje mpenzi wako? Hapo wewe, mko kanipiga futari.
Unapita huku.
Wewe umetokea wapi kwanza? Umepita njia gani? Ah, ongoza njia.
Ah, Aisha, kumbe mara ah, hapa mimi mama ananiambia nitafute mwanamke huko. Daukia! Daukia! Njoo. Saumu nilipanda. Saumu. Lete maji ya kunywa.
Maji ya kunywa?
Eh.
Ya kazi gani?
Ah. Au basi. Saumu mwenzako au basi. Daukia! Kiu.
Mwenye kosa mwachi, unaongeza maneno.
Mwanangu Ansi, nisikie nikwambie. We mwanangu, umeona? We mwanangu, ila japo kuwa kuna muda yani unakuwa kama unanikataa kataa vile, mimi nakuwa nakuangalia ujue. Naona we mwanangu siwezi kukutema. Sasa sikia mwanangu nikwambie. Mimi kuna mchongo nimepata. Umeona? Hapa nilipo nina kama shilingi 10,000 na hizi. Yaani Masai, sawa? Shuka la Masai na nyati. Umeona mwanangu? Sasa mimi nataka nikupeleke leo sehemu mwanangu. Tukifika mwanangu utapiga mzigo wa maana. Utakula msosi wa maana. Mimi nina uhakika ukitoka kule kula kwenye ule msosi, ukifika hata kwenu hiyo hospitali hautoikubali. Utakuwa unaiangalia tena, utaisukuma kwa mkono mmoja tu. Kani utawasusia tu. Umeona? Wewe sikia nikwambie, wewe oga oga hapa, jiandae fresh, mida fulani tuondoke. Mimi nitakuwa hapo mnakusubiri mwanangu.
Da. Ndugu yangu umeongea wazo zuri sana yani. Naweza nikakusupport, naweza nisikusupport vile vile. Lakini kinga, ushanielewa? Unajua nimekaa na mama yangu. Akanisema sana, yani akanisema sana, akaniambia kwamba maswala mimi nayoyafanya kiukweli sio mazuri. Na mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria, naona da, kweli kitu ninachokifanya ndugu yangu sio kizuri. Na unavyoniona mimi sasa hivi ni umri ambao inabidi ni sasa nitafute kazi ya maana, nifanye kuliko hizi kazi zetu za kuungaunga, nifanye kazi ya maana. Ikiwezekana niwe na mke anipikie iftari. Ndugu yangu wewe umeoa lakini una akili bado za kitoto, una akili kama zangu mimi. Umeona? Mimi ninachokiona ya mambo tuache. Utaona kama sawa tunawadanganya hawa, kumbe tunajidanganya sisi wenyewe. Mungu anatuona sisi. Leo hivi kesho tutafanyaje na vizazi vyetu je tunavyokuja tunafanyaje? Kwa ndugu yangu bwana, tafadhali nakuomba sana. Haya mambo madogo madogo tuyaache kaka. Yaani tuyaache kabisa. Mimi sasa hivi mimi nataka niwe katika mstari ulionyooka, lakini sio kwa hiki ambacho tunachokifanya. Sio sahihi, hakiko sawa.
Sema nini mwanangu? Sema leo mwanangu umeongea point ujue. Ya leo umeongea point kinoma. Kwa hiyo mimi acha kufanya ni kitu kimoja. Mimi kwa hili sina pingamizi. Mimi acha nikae upande wako. Umeona eh? Acha nikae upande wako, nitakuwa na wewe fresh. Umeona? Na ikiwezekana kuanzia sasa hivi mimi nimebadilika. Nabadilika kuanzia sasa hivi hapa hapa nilipo. Nabadilika. Tena mimi kwa taarifa yako, kuanzia sasa hivi mimi ni nabii.
Nabii tena baba?
Bora niwe nabii, tunanisha kuwa nabii kuanzia sasa hivi. Na ikiwezekana naweza nikakutabiria kitu chochote hapa hapa muda huu.
Hebu nitabirie.
Kwa taarifa yako, wewe hapo chini hujanyoa.
Ah, mkinga. Wewe huo utabiri unafikiri?
Unaongeza maneno, kumbele upo juu, kesho unaweza kuteleza. Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, mwezi wa baraka, bado mioyo kama chuma. Nje ya reli, tunatoka nje ya reli, tunafunga midomo, hatufungi nafsi zetu.